Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Baba Lamar, nani ana majukumu ya kuinua kipaji cha mtu
Inategemea na yes, na sababu kwa mfano kama Marekani kunakuwa kuna agencies za kuweza kuscout watu wenye
na kipaji chenyewe au?
Okay.
talent, ingawa kuna wengine wanakuwa talent zao wanaanza kuhustle wenyewe mpaka kufikia kwenye, kwa mfano kwenye muziki, kwenye record label wanatuma demos, demos zinakataliwa, wanahustle hivyo hivyo, unakuta mtu ana miaka 10 bado ana struggle kupata record label mpaka anakuja kutoboa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inategemea sasa, mi naona
Na nchi au mfumo.
yes, na mfumo.
Okay. Kwa sababu kuna mshikaji ananiambia Justin Bieber alianza kuonekana YouTube.
Ndio.
Alafu ndo mwisho wa siku akawa leo Justin Bieber.
Yeah, lakini alivyoanza kuonekana YouTube nahisi kuna mtu ambaye alichukua ni Usher Raymond na
Okay.
Asha ya.
yeah, ndo alianza kugundua kipaji chake.
Sasa kwa mfumo kama wa nchi yetu Tanzania hivi, na hakuna hizo agencies, hakuna, umeona bwana, tunafanyaje yani nini kifanyike?
Ndo hapo sasa unakuta watu wana hustle wenyewe kuweza kupenetrate kwenye industry, na kwa sasa hivi ni ngumu tofauti na kipindi cha nyuma.
Okay.
Kwa sasa hivi hata kama una talent lazima uwe na capital uweze kufanikiwa.
Bila capital of course, yeah.
Sababu utarekodi nyimbo sawa, lakini sasa unahitaji kufanya music videos,
Baada ya nyimbo ya.
unahitaji kwenda redio, redio pia hawezi kukuchezea tu, kuna watu kibao, kuna artists zaidi ya 1000 kwenye industry.
Fanya promotion hizo. Ah.
Kwa hiyo mpaka upate nafasi, yeah, utachukua muda sana.
Sio leo. Okay.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba wenzetu walioendelea Marekani ni agencies.
Ni agencies, lakini pia mi naamini ni bahati pia kuweza kufanikiwa.
Na ni mavumba ya mtu.
Yes.
Lakini hapa kibongobongo ni jukumu lako wewe mwenyewe.
Jukumu lako mwenyewe utahustle mpaka uweze kufanikiwa.
Utake usitake.
Of course hata kama kuna baadhi ya nchi zina mifumo ya kuinua kipaji cha mtu, lakini bado still inabaki ni jukumu lako mwenyewe.
Lakini unatakiwa
Kwa sababu tunajuaje kama wewe una kipaji kama wewe una jukumu la kuonesha kipawa chako bro?
Okay.
Eh? Kuna huyo mtoto wa Mbeya yule alitoka tu kanisani akaanza kusema naomba irudiwe.
Yeah.
Umefahamu vizuri bana? Ingawa ajui afanye nini, lakini mwisho wa siku amefanya anachojua kukifanya.
Imekuwa
Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja au nyingine jukumu la mtu mwenye kipaji ni jukumu lake mwenyewe. Umeelewa mdogo wangu?
Hapo nimekuelewa. Sasa kwa mfano kama
Yaani inabidi unielewe na unifahamu wewe.
nikuelewe na kufahamu. Sasa sawa. Lamar, wewe hapo ni miongoni mwa producers wa Kongo sana hapa Bongo, tukizungumzia kwenye masuala ya muziki. Na kwa tunavyoona kimbelembele ndo wenzetu walioendelea wana maagent. Hauoni kama jukumu hilo hapo kibongobongo ni la kwenu, yani kama kuona kwamba bwana basi sisi producers au sisi mapromoter au sisi ma managers ndo tuna jukumu kibongobongo labda ya kuona na kugundua na kuvumbua vipaji vya wanamuziki wanaokuja.
Well, tumefanya hivyo miaka iliyopita, lakini pia sisi tulikuwa tunatoka hatua fulani, tunamchukua kutoka kwenye hatua ya kurekodi nyimbo na kuweza kumfikisha labda kwenye radio. Lakini sasa mimi sina uwezo wa kuweza kuplay nyimbo yake kwenye radio. Sasa kule tutakutana na DJ, atakutana na program manager, Atakutana na presenter
Okay.
Na mfumo wa redio.
na mfumo wa redio. Yani mimi nitakuwa nimesha play part yangu kumrekodia na kujua huyu jamaa ana talent, lakini sasa sasa inakuwa inabaki kwa kwenye mfumo sasa wa redio.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nishamrekodia kwa sababu mimi nina studio ndio nitamrekodia, lakini sasa yeye atawezaje kufikisha kufanyisha nyimbo yake iweze kupata airtime?
Lakini sasa si kuna baadhi ya studio zina, I mean, kuna baadhi ya redio zina nafikiri zinaheshimu uwezo wa baadhi ya maproducer fulani, especially maproducer wakubwa. Kwamba hii ngoma bwana kama kaifanya Lamaa bwana, ngoma yako bwana kafanya bwana, amefanya kwa Lamaa bwana, Lamaa ndo kanifanyia. Kama kuna kuwaga na complications za kuwa bado tunahitaji tena ngoma kafanya Lamaa, subiri kwanza. Kwa sababu tunajua Lamaa sisi tunavyojua hajawahi kufanyaga ngoma mbaya. Na ngoma zote ambazo Lamaa amefanya, sisi kama redio ni mashahidi, zimefanya vizuri sana kwenye hayo ma top 10, ma top 20, manini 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 manini. Huwa nilikuwa nasikiaga kwamba kuna kwa mfano kama kuna upunguaji, kuna kuto kukaa foleni kwa nyimbo ya mwanamuziki kama ikiwa inajulikana amefanya producer Lamaa au producer mwingine ambaye ana jina mkubwa kama Lamaa.
Well, hapo sasa ndo nakuja kwenye point yangu kwamba mimi nitakurekodi lakini siwezi kuweza kucheza track
Weka poa.
Okay.
yako, hata kama yeye umesema redioni itakuwa rahisi kwangu sababu kafanya kwangu. Watu wa radio nao wanahitaji, wana watu wengi ambao wanawafuata kwenye industry.
Ndio. Kuna wanamuziki wengi.
Kuna wasanii zaidi ya 100 ambao wanataka nafasi hiyo ya kutoka.
Sawa sawa. Hiyo hiyo moja.
Ukiangalia kipindi kina masaa 2 au 3, kina matangazo, kina radio anatakiwa radio presenter anatakiwa aongee, kuna muda wa DJ kucheza nyimbo.
Yeah. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo kuna nyimbo ya dakika
Nyimbo ya dakika 3.
Bwana.
3 itachezwa dakika 1 kwa sababu nyimbo ziko nyingi.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Kwa sasa wewe mpaka upate nafasi ya kuweza kucheza nyimbo yako, wenzako tayari washajipanga, washatoa hela.
Sawa sawa.
Umeona? Kama ni kulipia promotion, kama ni kumuona DJ, kama ni kumuona presenter, wote hao wanatakiwa waone. Sasa wewe utabaki sasa kama utaweza kulipia promotion yako, kuweza kuongea na DJ na presenter vizuri, waweze kukuelewa.
Okay.
Kwa hiyo challenge inakuja hapo tena.
Mziki unakuja hapo sasa. Kuna issue moja umeiongea mwanzo hapa kuhusiana na mziki wa zamani na mziki wa sasa. Sasa hivi kuufanya kutoboa ni ngumu kwa sababu inahitaji capital tofauti na zamani. Kwa sababu inahitaji mtu urekodi, inahitaji ufanye video. Zamani mbona tofauti yake ya zamani na sasa hivi ni nini? Kwa sababu zamani pia kuna wanamuziki walikuwa wanafanya music video vile vile. Na kwa nini haikuwa kunahitajika capital kwa mwanamuziki kuweza kupenetrate?
Sasa hivi muziki umekuwa tofauti kutokana na gharama pia zimepanda. Unahitaji kushoot music videos, utarekodi.
Mi sioni kama kuna sababu tu ya kutizama upande wa mziki, tuweka fresh pale. Sioni kama kuna sababu ya kutizama upande wa mziki peke yake. Umeona, kwa sababu Lamaa ni producer na nini. Yaani swala la kipaji, yani kipaji, uandishi wa kitabu, mashairi, umenifahamu vizuri, mpira, umeelewa vizuri bana ya.
Mpira.
Ili jukumu inaonekana kama la mtu mwenyewe mwenye taaluma hiyo yani. Mimi taaluma yangu ni mwigizaji.
Mwigizaji.
So jukumu la kufanya kipaji changu kijulikane ni jukumu la kwangu mwenyewe. Umeelewa mdogo wangu?
Hilo jukumu lako mwenyewe.
Lako mwenyewe.
Bwana mbona
Umeona bwana, lichinga la ngwale akwale mwenye ngwale.
akola mwenyewe. Bwana
Mlima wa buibui anapanda mwenyewe
kuna yule
buibui.
dogo namuonaga anacheza yuko nchi gani? Kuna mtoto mmoja hivi Mtanzania Na sina uhakika na umri gani, namuona sana kwenye mitandao anacheza mpira. Shafi Daudi, Baraka, Shaffih Dauda anampost post sana.
Katoto kadogo Baraka anaitwa. Kwa Baraka yule dogo.
Baraka sijui anacheza nchi gani. Yule Uholanzi yuko kwenye academy moja ya
Uholanzi sijui. Alienda kwa mafunzo sharudi.
Asharudi, alienda. Asharudi yeye.
Yaani amerudi kwa muda, atarudi tena Uholanzi.
Ndo karudi mdogo wangu, alienda kwa wewe ndo uelewi alienda kufanya nini.
Ndio shughuli ishaisha. Ulikopo ni mkono wa serikali au ulikuwa ni vipi?
Serikali vipi kwani ana wazazi yule?
Ah, sawa. Sawa, wazazi si ndio wamemzaa. Yaani kwenye swala zima la kipaji chake kukua, waliompeleka Uholanzi ni serikali au shirikisho?
Shirikisho la mpira kwamba TFF ndo amempeleka. Mdogo wangu wewe. So wangesema wale. Yaani unafikiri wale wangenyamaza kimya wale? Wangesema kwamba sisi tumempeleka huyu kijana 1 2 3. Umeelewa vizuri bwana?
Au labda kuna umri labda akifikia ndo atasema labda wameweka program.
Kwa hiyo yeye ndo wa kwanza tu kupelekwa.
Tumeona kipaji chake labda kikubwa tofauti na watu.
Kipaji chake kikubwa vipi? Kwa hiyo peke yake Tanzania nzima ana kipaji yule. Sisi tumekiona kipaji kwa ule mtoto, sisi tumekiona kwa sababu yeye kakionyesha.
Kwani ilikuwa
Ndio maana tumekiona.
Ndio.
Kwa hiyo tunarudi pale kwenye jukumu la kipawa cha mtu. Mwenye jukumu la kukiweza kukispread kile kipawa ni yeye mwenyewe. Brother, mimi hata ukini approach kama hauna kitu ndani, ngumu sana mimi kuweza ku click na wewe.
Ndio.
Lazima uwe na kitu ndani.
Ndio.
Nione huyu ana kitu. Win to win situation.
Ndio.
Kama hauna kitu ndani, Lamar leo anaweza kawa amekaa tu hivi, kuna mtoto akamuonyesha kiasi kwamba huyu jamaa akawa halali anamuwaza nani? Yule dogo, kwa sababu amemuonyesha.
Huyo dogo. Yeah.
So huyu bwana afanye kama ile zamani, akutoe huko unaimba nje ya biti, anakurudisha sijui anakukoroko mpaka ukipanda stage unaonekana msanii mkubwa, kumbe msumbufu studio kama wewe hamna. Sijui fahamu vizuri bwana.
Yeah.
Yep. Lakini tumetoka zile zama, tuko kwenye zama fulani ambazo zinabidi mtu mwenyewe ana jukumu lake mwenyewe la kuonesha dunia mimi ni nani. Umenifahamu vizuri bro?
Yeah.
Kutengeneza dunia yako kwenye dunia yao, jukumu la kwako.
Okay.
Umenielewa vizuri bana? Mimi mzee wangu ananiambia kwamba kuitofautisha jana na leo, yaani ulichokifanya jana usifanye leo. Kama ulikifanya kizuri ukifanye leo mara mbili, kwa maana ukizidishie muda. Kama unafanya masaa matatu zidisha yawe manne. Umenifahamu? Na kila kitu ufanye correct, yani perfect. Kama hauwezi kufanya kitu kingine siku nyingine yoyote, sababu life ni leo. Jana tumeishi inatufundisha, kesho hatujui. Umeelewa vizuri bana?
Yeah.
Au nikupige na haya kabisa.
Twende, nigonge naye, nigonge naye.
Akili huna nini?
Sababu wewe si mwalimu.
Kwamba haijui nafsi itafanya nini kesho. Wala tadri nafsi madha taksibu ghadan, kwamba nafsi hakuna inajua kesho inafanya nini. So kesho tu inshallah, ikitokea nimeamka 1 2 3 nitafanya ratiba zangu ziko hivi na hivi na hivi. So tunarudi pale jukumu la kipawa cha mtu. Mimi ni mwandishi, nionyeshe dunia kama mimi na uandishi wa namna gani katika waandishi 1000. Lamar amekwambia hivi, kuna jukumu la yeye kulimaliza studio, lakini ukienda kwenye utaratibu wa radio kuna utaratibu wao. Ushawishi producer au nani eti presenter au dada bwana, hii ngoma anajikuta anairudia rudia tu, sio kama labda nini, lakini sio, umenifahamu vizuri.
Yeah. Yeah.
Chochote ukifanya kama kizuri brother kinaenda, kama ni kizuri kinaenda. Alafu mimi niulize vitu vingapi vimeenda, na wakati watu makontawa wapo na wametulia, lakini kuna dogo tu anatokea from nowhere anafanya kitu na anaenda yani. Mtu hawezi kubeba beba tu yani, ndo mshikaji ndo msee, ugonjwa nini? Haiwezekani mdogo wangu kabisa. Haiwezekani, yani hata kidogo. Inawezekanaje? Au uelewi mdogo wangu?
Nakuelewa. Kwa hiyo sasa hapo nimekuelewa. Mimi tulikuwa tunazungumzia issue ya yule dogo kwa jinsi alivyokuwa amenini, tunamuonaona kwenye mitandao yuko duniani na kuishi watu, nikanahisi labda ni mkono wa serikali.
Yale ni matusi kwamba mtu anahusika na vitu vya namna ile aweze kuona yeye atafanyaje zaidi ya vile, au kama wapo watu wapatikane na wafanye zaidi ya vile. Umenielewa vizuri bana? Unajua kuna mfumo mmoja ambao kila nchi Kuna balozi, yani kama unavyo ukipita ile Kinondoni unavyoziona zile balozi zile. Labda nikwambie ubalozi wa Ufaransa ndio utauelewa kwa haraka, au sio? Nikisema hivyo kuna kitu kinakuja.
Yeah.
Yes. Sasa zile balozi zile kuna uwezekano ndani kuko kuna utaratibu, watu wanaishi wanakaa. Ina maana hata kama raia wa Ufaransa akija, ile ndo sehemu yake right sana yeye pale kufika, balozi wake ajue kama yeye yupo na nini, na hata kama ana shida pale ana uwezo wa kukaa, si ndio?
Yeah.
Ya basi kumbe na sisi kila nchi tuna nini?
Tuna balozi.
Yes. Kwa hiyo tunaweza tukaweka kila nchi watu wawili wawili kwenye talent kama ule dogo, afu ikawa jukumu tu dogo tu la kuhakikisha yule anakula anafanyaje na mambo yanaendelea. Miaka mitatu, minne, mitano tutakuwa na sisi na watu wazuri zaidi. Sisemi watu wafanye hivyo, ila ikiwezekana, ikimpendeza mtu afanye.
Ikimpendeza mtu afanye, au sio?
Unashangaa hutaki.
Yaani nini mtazamo nini maoni yako au ushauri wako ndio umenifanya kidogo ni ugongea.
Ndio hivyo sasa mdogo wangu. Inawezekana ifanyike nzuri na unachukua hiyo.
Au sio?
Kama nzuri unachukua unaifanyia kazi.
Kwa tunabaki pale pale kwamba jukumu la kipaji cha mtu, kuibua kipaji cha mtu ni jukumu lake mwenyewe bwana Lamar.
Anakiibua kimana mimi na kipaji hichi hapa. Umeelewa vizuri bana? Sasa mimi nakuuliza, kuna watu wana kipaji afu hawajui kama wana kipaji. Hiyo unakubali unakataa?
Hiyo nakubali.
Ni kweli.
Nakubali. Kwa sababu hata tukifuatilia baadhi ya historia ya watu wengi mashuhuri, anakuambia mimi huyu hapa ndo aligundua mimi na kipaji hichi, huyu ndo aligundua.
Kipaji changu.
Ina maana yeye mwenyewe alikuwa hajajijua kama
Hajui kama ana kile kipaji.
ana hicho kitu. Mimi nafikiri pamoja na kuwa mtu ana jukumu lake la kujinini, la kujikwamua ama kujisaidia kufikia malengo yake, lakini serikali ama jamii inayotuzunguka kiujumla naye ina hilo jukumu.
Kwa hiyo tu ni one.
Kwa sababu gani? Unaweza ukakuta mimi hapa mwanariadha hapa Gabo, nikaa na aso tu mwenyewe na aso, lakini siku nikipata mavumba tu
Ukaishia Arusha. Ukaishia Arusha. Sababu kuna mburu pale babu anakimbia hatari.
au tunamzungumzia mtu kama Hashim Thabiti hivi kwa mfano, ameaso mpaka toboa, au sio? Ameanza kucheza NBA tu ndio tunaanza Mtanzania yule, ya Mtanzania yule. Kwa hiyo inakuwa katika mafanikio ya mtu ndio tunaanza Mtanzania yule, na sisi tunajivunia au serikali inajivunia, lakini yule jamaa ameaso mwenyewe, unajua.
Una uhakika? Au ukisema unasema kwa takwimu.
Una uhakika si anasema? Kwa sababu uzuri wake mwisho wa siku
Sidhani kama Aliaso mwenyewe, nahisi alipata msaada wa Mzee Kipingu.
alipata msaada wa Mzee Kipingu. Lakini Mzee Kipingu kwani tunaizungumzia serikali hapo?
Makongo hiyo. Sasa Makongo nini? Shule ya jeshi ya ule.
Gabwe. Tunapozungumzia serikali kuwa na msaada wa kitu fulani, ina maana kuna taasisi fulani inadili na hicho kitu. Umeshanielewa? Sasa hivi wewe Gabo ukitaka pasipoti, unajua uende wapi ukafanye mpango wa pasipoti upate. Sawa.
Mimi sijui.
Lakini ikishaonekana kama pasipoti eti kanipa fulani inakuwa kisa.
Wewe ndio unasema mimi najua. Mimi mwenyewe sijui.
Mimi nimekutolea mfano. Ila ukiwa una shida na pasipoti, unataka kusafiri. Si unaenda kuomba pasipoti serikalini kwa sababu pasipoti si mali ya serikali. Lakini huwezi kuniambia mimi pasipoti yangu kanipa mjomba Juma, kwa sababu naye anafanya kazi serikalini ndio imenipa serikali. Sio kweli. Kwa mimi nafikiri labda kama kungekuwa kuna academy ambayo imemtoa Hashim Thabiti, imemsaidia mpaka akacheza akafanikiwa kucheza ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani, ndio tukasema ameondoka kwa msaada wa serikali. Lakini mimi ninachojua tu alirudigi hapa mwisho wa siku na akaalikwa Ikulu. Akaalikwa Ikulu. Unaona bwana? Kwa hiyo nahisi kabisa kuna namna kuna namna kabisa ya makusudi inayotaka kufanyika na serikali ama jamii inayotuzunguka kwa ujumla katika kusaidia watu wenye vipaji jamani. Ili kesho tukijivunia mtu akishakuwa na mafanikio makubwa, au sio Lama? Tujue bwana huyu hapa ilikuwa mkono wetu, imepitia hapa mkono wetu.
Ni kweli.
Lakini isionekane tu.
Kwa hiyo unafundisha watu kazi.
Sio kuwafundisha watu kazi. Watu wanafanya kazi.
Labda inawezekana hichi ninachokizungumza watu wanakifanyia kazi. Kuna namna nyingine wanaweza wakakiweka sawa, tukawa kumbe kazi ilikuwa inafanyika muda mrefu si hatujui. Okay. Kweli bwana. Sawa sawa hivyo. Lakini isifanyike kimya, isifanyike kimya kimya. Au hata kama serikali inamsafisha mtu basi wafanye press. Ili kidogo tuondoe hichi kigugumizi
Utata.
Umeona bwana, unajua serikali imefanya press. Sasa mimi hapa naona Gabo, nyinyi hapa mmefanya movie.
Unajua kwenye issue ya talent, kwa mfano mimi nilianza kama nilivyokuwa nimemaliza form darasa la 7, nilikuwa na talent ya kutengeneza beat, lakini natengeneza kichwani. Sasa ilikuwa natakiwa nitoe ile kichwani kuipeleka kwenye software.
Kichwani
Kwa mfano mdundo upo kichwani, sasa nipeleke kwenye software nijue ikafanye vile vile, alafu nimfanyishe mtu aweze kucheza.
ikafanya vile vile.
Umeona? Mimi nilikuwa na talent, lakini kazini yangu ndo alikuwa anajua software
Gani yani nikimpa hapa
ya sasa akawa yeye anashinda YouTube kuangalia kuna software gani na kuna internet anafuatilia.
yeah.
So akafuatilia akakuta kuna software inaitwa FL. FL ndo sasa hivi wanaita ilikuwa Fruit Loops kipindi hicho, sasa hivi ndo wanaita FL Studio. Kwa sasa mimi ilikuwa mwaka 2000 tulikuwa naenda kwenye internet cafe, tunachukua tunalipia kipindi hicho lisaa 500. Kwa hiyo tukawa tunachukua masaa mawili tunalipia 2000. Kutoka shule tunaenda kwenye internet cafe. Kuna internet cafe moja inaitwa Unique, ilikuwa pale Fiber. Kwa sasa ndo nikaanza kujifunza jinsi ya kutumia software. Lakini hapo hapo mbali kwamba nilikuwa najifunza software, ilibidi nitafute studio ya kuweza kwenda kujifunza,
Yani kui practice sasa.
kupractice kwa wale ambao tayari washafanya vizuri, kina P-Funk na kuna jamaa anaitwa Paul Beda, ndo ilikuwa studio ya kwanza ambayo mimi nilienda kujifunza.
Kujifunza hapo.
Lakini hapo nienda kama artist, nilikuwa naimba na rap kabla kuwa producer.
Okay.
Kwa sasa nilivyoenda pale nikarekodi nyimbo ya kwanza mwaka 2001. Tena mama ndo alinipa hiyo hela, alinipa 100,000 nikaenda kurekodi.
Na beats wewe ndio umecreate au ulimwachia mwenyewe producer?
No, sijaanza, nilimwachia mwenyewe, lakini mimi nilikuwa na idea.
Kwanza yeye uone idea yako.
Kwa hiyo nikarekodi, nikamlipa jamaa 100,000, nikarekodi track. Sema sasa jamaa alikuwa busy sana kwa sababu alikuwa anasoma.
Okay.
Baada ya kurekodi yeye akapata alikuwa anasoma South Africa. Akaenda, ikabidi aende shule wakati mimi sijamaliza kurekodi.
Yaani nyimbo yenyewe hujamaliza nini?
Hajamaliza kumixiwa. Kwa hiyo ikabidi nimsubiri tena.
Arudi shule.
Arudi shule. Kwa hiyo nikajikuta sasa nachelewa. Nikapata nafasi ya kwenda kuna studio inaitwa G2, alikuwa kuna jamaa anaitwa Roy marehemu sasa hivi. Kwa hiyo nikaenda pale ndo nikapata chance ya kuweza kurekodi tena ile track.
Okay.
Sasa nilivyoenda kwa Roy kashachukua.
Mchizi laki kachukua lakini.
Sasa bahati nzuri yeye ndo akani connect kwa Roy.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo nikarekodi pale sasa. Niliporekodi sasa nikaona kwa nini ni record wakati na kwa nini ni artist wakati na uwezo wa kuproduce. Nikajikuta sasa naanza kujifunza orchestration, kupangilia midundo, kukata samples, kick, snare, zile hi-hats. Ndio nilikuwa najifunza. Kwa hiyo nikajikuta najifunza pale, nikajifunza kuanzia 2002, 3, 4. Wakati huo huo nyumbani nilikuwa na speaker za kawaida. Kwa hiyo najifunza kule, narudi nyumbani Practice kwenye kompyuta. Kuna uncle wangu alikuwa na kompyuta ya kazini.
Okay. Yule kazi ambayo mlikuwa mnaenda naye kwenye cafe na nini?
Acha kazi ni kazi, nalipa software, akanielekeza.
Okay.
Sasa uncle wangu alikuwa anafanya kazi ofisini, akanunua kompyuta kipindi hicho ni Pentium, Pentium 1.
Pentium 1 hiyo ikizima hiyo baba kuwaka mtihani.
Sasa kulikuwa na virus. Kwa hiyo sasa ukiingiza flash kwa mfano ina virus, inabidi uanze kuformat, uformat upya.
Yeah.
Kwa hiyo zile files zinapotea. Kwa hiyo nikawa najifunza hivyo hivyo. 2005, 2006 nikapata nafasi ya kukutana na producer anaitwa Dunga. Dunga alikuwa Kenya, mimi mdogo wake ndio nilikuwa naenda kujifunza kwake pia, anaitwa Ashaki, yupo Nairobi.
Mnyamwezi.
Dunga akanirecommend, P-Funk alikuwa anahitaji producer. P-Funk ni ndugu yangu, lakini hakuwahi kuniamini mimi kama producer. Na P-Funk mpaka akubali ilikuwa lazima ufanye kazi kubwa sana. Unaweza kwenda studio pale mwezi wa kwanza kaambia kuna booking mpaka mwezi wa 12 ndio uje.
No.
Kwa hiyo unaenda unatembea kutoka Kariakoo mpaka kwa G2 Kijitonyama. Napanda basi au naweza nikatembea nikishatoka shule. Lakini hapo by 2005 nishamaliza form 4, nasubiria kuingia chuo.
Kuingia chuo ya.
Kwa hiyo nikawa naenda pale. Sasa huyo Dunga ndo akarecommend kwa P-Funk kwamba mpe nafasi Lamar. Sasa na P-Funk kipindi hicho
Ya ndo pia yani sasa.
P-Funk. Kwa hiyo nilipoingia studio pale, nilikuwa kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na hofu ya kuanza kujifunza. Kwa hiyo sasa taratibu ndo nikaanza kumzoea. Ukisikia stories za P-Funk, P-Funk alikuwa ni mtu ambaye sio mchezo bro. Mpaka upate nafasi ya kukutana naye. Kwanza simu unaweza kupiga haipokelewi.
P-Funk Majani.
Sasa nikaingia pale studio kwa P-Funk, nikawa najifunza baadhi ya vitu. Sasa yeye akawa ananiamini na akawa ananiachia studio, yeye anatoka, mimi najifunza baadhi ya vitu. Na nikikwama namuuliza.
Okay.
Naweza kutengeneza beat, lakini sasa sijui kuleta ile final product.
Okay.
Kwa mfano una Blue Band, una product inaitwa Blue Band. Labda uichukue ile Blue Band, uipackage vizuri kwenye container, utengeneze sticker yake nzuri ambayo itaweza kuuza, ndio product iende.
Yeah.
Sasa mimi nina product lakini sasa sijaanza kuipaki mpaka itoke redioni.
Uwe kui package na nini yeah. Yeah.
Sasa nikaanza kujifunza kuingiza sauti. Nilikuwa saa nyingine na rekodi levels zinazidi, kuna inaitwa distortion ama peaking inakuja kwenye taa nyekundu.
Yeah.
Sasa nikaanza kujifunza kubalance muziki na kuingiza sauti, kufanya mixing. Nikakaa pale mwaka mmoja
Darasani hiyo maana yake hiyo.
darasani, lakini pia najifunza online. Baada ya mwaka mmoja Dunga akawa
Amekuja Tanzania.
amekuja Tanzania. Sasa hapo Dunga kishakuja baada yes ndo akaniintroduce kwa P-Funk. Kuna studio inaitwa 41 Records, ndo Dunga aka yuko kule. Sasa na mimi nikasema hapo kwa P-Funk sasa hivi inatosha, ngoja niende kule, kwa sababu Dunga alikuwa ni mzuri wa kupiga piano, makodi yale, na mimi nilikuwa natengeneza njia yangu tofauti na producers wengine.
Sky, yeah.
Kwa hiyo nikawa naenda kwa Dunga, ikabidi niende 41 Records kwa Dunga.
Yeah, okay.
Ndio sasa nikaanza kutoa hits, record tracks kama za kina Mwasiti hao, Joh Makini, Ufalme na wasanii wengine. Sasa tracks zangu zikaanza kucheza redioni. Kwa P-Funk nilikuwa na record lakini sikupata nafasi ya kwenda kucheza redioni.
Radio.
Okay.
Ndio sasa nikaanza kuwa popular. Adam Chomvu na Salama Jabir ndio walikuwa presenters wa kwanza kucheza nyimbo zangu. Ndio nikaanza kusikika, watu wakawa wananiamini, sasa wanakuja kurekodi bure, mara ikaanza wananilipa. Kwa sasa zile hela ambazo nalipwa nyumbani, sasa nikawa sichukui tena pocket money zile, najihudumia mwenyewe. Hapo na miaka 20 hapo ndio nimeanza kujitegemea mwenyewe.
Okay. Ambao vijana saizi miaka 20 wanakaa kidimbwi.
Kwa hiyo sasa pale nalipwa kwa mfano ku 50,000 kufanya track. Nikishafanya track, wengine wanakuja na rekodi bure, lakini wengine wanarekodi wanalipia. Kwa hiyo nikaanza kurekodi tracks, zikaanza kuenda redioni, ndo nikaanza kuwa maarufu sasa.
Maarufu, tracks nyingi kwenye redio. Mimi na Dunga tunafanya duo. Dunga anaweza kupiga kinanda, mimi naweza kufanya mixing. Sasa product ya watu wawili imetengenezwa na watu wawili inakuwa tofauti na amefanya Kwa hiyo kuna ideas tofauti.
Na mtu mmoja, ya. Vitu vingi inakuwa producers wengi hawana yani.
Yes. Sasa 2007 ilikuwa. 2008 nikapata nafasi ya kwenda chuo Uholanzi.
Kwa mambo hayo ya music.
Ya music. Nikaenda chuo nikafanya course ya kufanya mixing na mastering. Ilikuwa kuna program moja inaitwa Music Mayday. Tulienda watu wengi kama watano. Wao walikuja kutoka Uholanzi na sisi tukaenda. Tukakaa kama miezi mitatu kujifunza. Nilipokuwa kule nikapata nafasi ya kusoma, lakini tunalipwa euro 50 kwa siku. Euro 50 kwa siku mimi nikawa naitunza.
Mzee wa kumeki yani.
Ameki. Lakini wote ambao tuko kama watu sita. Kwa hiyo tunaenda supermarket tunanunua vitu. Tunatumia kama $5 hivi. $5 tunaweza kununua vitu vingi alafu tunaweka kwenye friji tunapika kwa pamoja. Kwa hiyo ile hela tunasave. Kuna uncle wangu alikuwa anaishi Sweden. Alipokuwa nasikia kwamba mimi na interest ya muziki, akanitumia baadhi ya vitu, mixer, monitor, na mimi nilivyokuwa na save hela nikanunua baadhi ya vitu, nikanunua mic, nikanunua sound card, headphones. Baada ya ile course nikarudi navyo, ndio nikafungua studio yangu inaitwa Fish Crab sasa.
Studio yako.
Wakati kule 41 Dunga naye kashaondoka. Yaani kulitokea kama ilibidi sasa mimi nianze kutoka, nianze kujitegemea mwenyewe, kwa sababu kule 41 kuna expenses ambazo unatakiwa uzilipe. Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye kitu changu. Nikatoka sasa, watu wakawa wanashangaa. Ah, jamaa katoka 41 Records itakuwaje? Ataweza mwenyewe kweli? Nikajikuta nimefungua studio. Sasa wale watu artists wote ambao nilikuwa na recordia 41 wakahamia huko.
Wakahamia kwako.
Lakini pia presenters wakawa wanakuja pale sasa kunifanyia interview wa radio, wa TV. Ndio studio sasa ikaanza kujulikana na mimi nikaanza kuwa nominated kwenye Music Awards kama Kilimanjaro.
Na Kilimanjaro Music Award nakumbuka hiyo.
2010.
Mimi ndo nilikuwa napiga ile voice over, producer bora mimi huyo.
Sasa hiyo nikashinda tuzo mwaka 2010 ya Best Producer of the Year. Lakini pia mwaka wa pili nikashinda tena. Kwa hiyo mimi ndo producer pekee ambaye nina tuzo mbili, ukiacha P-Funk ambaye ana tuzo tatu.
Mbili.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Okay.
Kwa tunzo za Kilimanjaro pia.
Kilimanjaro, yeah.
Kilimanjaro Music Award.
Okay.
Kwa mwaka miwili mfululizo.
Kwa miaka miwili mfululizo, okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Mfululizo, yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi nilichokielewa ni kwamba tumerudi pale pale kwamba yani we mwenyewe umejua una kitu ndani na ukakionyesha na support ikawepo, lakini bado wewe ulikuwa unapenda kitu ambacho unakifanya.
Yes.
Umenifahamu vizuri, kwa sababu kwa story nilivyosikiliza mimi Fasta ni kwamba wakati wewe unataka kufanya hip hop ulimpelekea mtu ambaye producer, lakini umemlipa laki, umeelewa, akaondoka bado. Ila wewe ulivyoanza kuwafanyia watu ngoma wanakulipa 50,000 na bado unaona poa. Ina maana wewe ulikuwa una feel sana kitu unachokifanya kuliko maslahi.
Yes, kwa sababu ukiangalia kipindi chetu sisi hatukuwa, industry ilikuwa tofauti na sasa hivi.
Kweli.
Sasa hivi kidogo watu wanapata hela. Ukiangalia wasanii wakubwa ambao mimi ni wa record ambao wamepitia kwangu, kina Young Dee. Young Dee ameanza kurecord 2007 kwangu, alikuwa anatoka shule mdogo, mimi nilikuwa simwamini, lakini alivyokuwa anaonyesha ile interest, sasa mimi nikawa namrekodi na natafuta artist wakubwa waweze kufanya naye featuring, kwa sababu yeye hajatoka. Nitafuta Mwasiti, Chidi Benz, tukafanya album. Sasa ile album tulikuwa tunafanya na kurelease tracks, ndio yeye akawa anapata popularity. Tunaenda nikienda shopping mimi na nguo zangu nazonunua yeye ndo anavaa kwa ajili ya kufanya music videos,
Okay.
na mimi na finance kila kitu,
Okay.
radio, naongea na watu vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa nishaanza kuwa popular.
Ina maana anaheshimu hilo hadi saizi anakumbuka.
Kumbuka.
Anakumbuka. Safi, safi sana.
Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nikawa na invest kwake nikitegemea ipo siku atakuwa popular na nitarudisha hela zangu.
One day.
Sawa sawa.
Baadaye katokea kuna jamaa mmoja akamchukua yeye, akamshawishi aende kwenye record label yake baada ya ile investment ambayo mimi nimeshafanya.
Wewe umeifanya.
Kwa hiyo nikajikuta mimi investment yangu imeenda bure.
Nothing.
Kwa sababu nimeweka hela lakini sasa mtu mwingine ndo amekuja kufaidi ile matunda.
Na zamani kulikuwa kuna utaratibu kama huu wa sasa. Tumesikia baadhi ya watu tumesikia mtu katoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, au akitoka anajitegemea, anatakiwa amwachie Bwana Lamar mzigo wa kutosha kutokana
Sasa zamani sisi tulikuwa tufanye mikataba tu, hatusaini mikataba. Sasa hivi kuna mikataba mirefu. Kwa mfano Diamond Platnumz anapokuwa na artist wake labda Harmonize, anataka kutoka kujitegemea, inabidi amlipe kwa mfano milioni kwa sababu ni investment kubwa, watu wameweka.
kutokana na investment aliyoifanya kwako.
Lakini sisi kipindi kile tulikuwa tunafanya vitu for fun na tunataka kuwa maarufu kuliko kuingiza hela. Lakini ilianza toka kipindi cha nyuma, lakini kungekuwa kuna mifumo ambayo inatufanya sisi kuweza kusign contracts na ningekuwa mbali.
Jamaa saizi ilikuwa mbali yani.
Ingawa naweza kusema kwamba kwenye music kuna mafanikio ambayo nimeyapata makubwa, kwa sababu ile popularity inakufanyisha unaenda bank ukae foleni.
Of course, yeah.
Okay.
Watu wanakuamini, wanasema ngoja tuende kwa Lamar au tumpelekee matangazo Lamar arekodi. Kwa hiyo nikajikuta mpaka makampuni makubwa ya simu, mabenki yananiletea matangazo na rekodi, kwa sababu nilikuwa na studio, watu wanakuja kurekodi matangazo, naenda redioni, sasa ninalipwa hela nzuri.
Okay.
Okay.
Ukisave unakuja unafanya kitu kikubwa. Ndio sasa nawekeza.
Unawekeza kwenye bado kwenye idea yako, sawa.
Sasa baada ya kuanza kufanya matangazo ndo nikapata hela ya kuweza kulipia rent ya car wash.
Okay.
Nikaona kwa nini hapa nisifanye kitu ambacho kitaweza kunipa daily income kuliko kutegemea bookings. Nikafikiria kufanya car wash. Nikalipia rent milioni 7 ambayo ilikuwa kwa mwaka mzima. Nikachukua hela nikalipa. Nikachukua hela nyingine nikanunua mashine car wash za kuoshea magari, vacuum zile. Nikajikuta sasa nimelipa rent lakini sina hela ya kuendesha biashara. Kwa hiyo ikabidi nikope hela kutoka benki. Benki inaniamini vipi?
Ndio yale mambo lazima uwe na kadi ya nini sijui kitu gani nini
Kwa hiyo nikajikuta nimekopa hela, sijajua biashara vizuri na bado sijaanza kuaminiwa na watu.
Okay.
Kwa sababu hawajui, mimi najua ni producer lakini hawajui kama nina uwezo ya kuniamini kwamba nikupelekee Lamar gari yangu akasafishe au nikatengeneze kitu gani amefanya.
ya kufanya business nyingine ya
Sasa nikaanza kurecord videos kwenye Instagram na kwenye kamera na record kwenye simu, alafu na post, alafu naandika. Sasa ile popularity yangu, kwa sababu nilikuwa na jina kwenye Instagram yangu ilikuwa na watu wafuasi tayari. Nikipost watu wanaona. Sasa wananipigia simu, unaona upo sehemu gani? Nikipost ile kazi wanavyoona, wakawa wanaletea magari, naanza kusafisha. Ila sikuanza kupata faida kwa nikakaa miezi 6 sijapata faida.
kwao ya.
Wale wafanya kazi mimi nawalipa wale na wanunulia chakula kwa muda miezi 6. Kwa hiyo nikajikuta kwamba natumia hela nyingi. Hata sasa umaarufu ule kabisa ni uache studio. Nilikuwa natumia na gari Prado. Ikabidi niache ile Prado nipaki. Nikawa napanda mwendo kasi shilingi 650. Natumia tu naona jamaa kwaje kafulia nini? Lakini mimi na malengo yangu. Kwa hiyo nikajikuta kwa siku situmii zaidi ya shilingi 10,000 na save hela. Nikanunua kibubu, vibubu vitatu. Nikaandika moja, unataka ukachezee hela ya kodi juu pale. Kwa hiyo nikisave, nikipata hela na save. Nikija kuangalia nataka nitoe hela, inanikumbusha unataka ukachezee hela ya kodi.
Bwana, hiyo nimeipenda hiyo. Hiyo nimeipenda. Okay.
Kwa hiyo na vibubu hivi vitatu,
Vitatu
Vitatu.
cha kodi, cha kulipa maji na kulipa wafanyakazi.
Kualika wafanyakazi, okay.
Kwa hiyo ikifika mwezi wa 6 nikawa nalipa rent miezi sita sita. Nikiweka hela Nikawa sipati shida sasa, naenda kwenye kibubu. Ikishafika siku ya kutoa hela ya kodi, naenda kwenye kibubu kile navunja. Kwa hivyo nakuwa na hela ya kodi tayari, sipati shida kwamba nitapata wapi kodi. Kwa hiyo nikajikuta na save hela, nalipa kodi, sina matumizi kwa sababu nitakula ofisini na usafiri nitatumia
Mwendo kasi.
Kwa hiyo situmii zaidi ya shilingi 10,000. Vocha nikawa nalipa vocha ya kwa mwezi, nalipa postpaid ambayo nikilipa shilingi 25,000 inanipa dakika 800 za kuongea mitandao yote. Kwa hiyo nikilipa ile 25 mwezi mzima mimi silipii, kwa sababu napiga mitandao yote na pia naweza kupost Instagram na pia naweza ku SMS, kutumia WhatsApp, kuwapostia watu. Kwa hiyo situmii
Mnyamwezi uliishi kizungu sana.
Umeona? Kwa hiyo nikawa najikuta na save hela. Kwa mfano kwa siku naweza kusave hata 60,000 kwa siku. Ukipiga 60,000 au 50,000 ni milioni 1.5 kwa mwezi. Kwa hiyo nikawa najikuta sasa naendelea. Nikafikia hatua ya kusema kwamba kwa nini wafanyakazi niwalipe mwisho wa mwezi? Kwa nini wasijilipe kutokana na hii kazi wanaofanya? Sasa nikawa nikakubaliana, nikawa nawalipa kwa gari kwa percent. Kwa mfano gari kesho shilingi 10,000, nawapa shilingi 3,000. Wakiosha magari 10 bei gani? 3,000.
30,000. Yeye anapata 30,000.
Kwa hiyo mimi nishawapa hela yao, mimi nachukua yangu na isave.
Walipi tena mwisho wa mwezi.
Siwalipi mwisho wa mwezi kwa sababu wao wanajilipa kutokana na kazi.
Wanajilipa ya.
Kwa sababu nikiwalipa kwa mwezi wanatoa excuse. Wanasema bwana leo mimi siwezi kuja kwa sababu nampeleka mama hospitali au nampeleka mtoto shule. Kwa unajikuta mwisho wa mwezi unawalipa watu ambao unalipa hela, hajaingia
Hamna, unalipa hamna yani.
Unalipa hiyo.
ofisini labda siku 3 lakini namlipa.
Hajafanya kazi, hajafanya chochote.
Lakini asipokuja ofisini ina maana hapati hela yake.
Yeye mwenyewe.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo hata asipokuja mwezi poa tu.
Asipokuja kwa sababu wenzake sio wapo wanafanya kazi, na usipokuja mimi natafuta mtu mwingine ambaye ana interest ya kutaka kufanya kazi.
Wezi. Yeah. Yeah. Yeah.
Na wapo wengi.
Umeona? Kwa hiyo nikajikuta na save hela, nikapunguza cost.
Na hapo wengi.
Unajua kitu kimoja, kwa mfano wewe unafanya kazi benki, unalipwa milioni 1 tuseme, mshahara wako, wewe ni mfanyakazi wa benki, unalipa milioni 1, unajikuta kwa mwezi mzima ile milioni 1 haikutoshi, kwa sababu matumizi yako, una gari, gari inahitaji mafuta shilingi 10,000, 15,000 kwa siku. Ukipiga 10,000 kwa mwezi ni shilingi 300,000. Sababu lazima
Ndio.
Yeah.
ufanye matumizi. Sawa, tunaweza kusema weekend huendi, tuseme tupige kwa siku 22 ambazo si Jumamosi, tutatoa Jumapili.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta 300,000 ishaenda kwenye mafuta, hujakamata na traffic, hujafanya service, hujaacha hela nyumbani ya matumizi, mtoto hajaenda shule, hujampa pocket money, ndugu hawajakupigia, bwana wewe mimi nina shida bwana, naomba nitumie hata shilingi 20,000.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta mpaka tarehe 10 ile milioni 1 imeshaisha, una bado siku 20 mbele.
Siku 20 mbele.
Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye mikopo, kwenye madeni ambayo lazima uende kazini. Yaani zile basic needs haziachi, na wewe hela ushamaliza. Unajikuta huwezi kununua nguo,
Yeah.
huwezi kufanya yani shopping, huwezi unajikuta sasa unamfanyia mtu kazi.
Kufanya mambo yote ya kimaendeleo, yani huwezi kujenga, huwezi kufanya kitu chochote, yeah. Yaani unalifanyia kazi tumbo lako.
Lakini ungekuwa una ile gari unaipark, unachukua daladala au unachukua mwendo kasi, unaenda mpaka mjini, unarudi shilingi 650, una save ile shilingi 10,000 ambayo utaitumia kwenye mafuta. Labda nyumbani umetoka na chakula, una lunch box yako, mchana utakula, utakwepa ile cost ya kununua lunch. Utabaki kwa kununua vitu, labda utaenda sokoni utanunua vitu.
Kwa hiyo wanauza chakula maana wasifanye biashara.
Sasa naongelea
Kutokana na mageuzi unakuja na msosi wako ujue.
sasa wewe si unataka kubana matumizi?
Unataka kubalance kwa kufikia malengo maana yake.
Ili uweze kusave hela, kwa sababu lazima usave hela. Ukiangalia muda unaenda, utajikuta unafanya kazi miaka 10, 20, unazeeka, usave hela.
Ukijumlisha na umri wako ina maana unasogea
Ina maana wewe unafanya kazi
Au kwa hiyo ukitaka kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja unajikuta ndo unaingia pale kwenye roho mbaya, au unajikuta kwenye wizi. Unachukua hela ziada yani. Aumie mtu mwingine ufaidike wewe.
Kwa sababu anachokizungumzia Lamaa hapa ni kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mchumia Tumbo.
Okay.
Unajua maana Mchumia Tumbo?
Yeah.
Yaani anafanya kazi daily lakini anapata hela ya kula, kulala, yani ya kuendesha hapati ile ya kusema ajenge, hela ya ziada.
Yes.
Yaani yeye atatumia mafuta gari, mtoto ataenda shule, watakula, ndio tunasema mchumia tumbo. Yaani hela yako, rotation ya hela yako ni ya kukizi mahitaji yako haya. Na sometimes pia hayatoshi vile vile.
Ni kweli?
Sababu kuna dharura zinatokea, labda mtoto anaumwa. Kwa sababu hapa tumeongelea mafuta Lamaa, tumeongelea chakula, tumeongelea kodi, hatujaongelea emergency.
Yes.
Labda wife wako ataumwa, mtoto wako ataumwa, labda
Mtoto.
Ndio.
wife atajifungua, mshahara huo milioni 1, Labda unaambiwa mzee babako huko mkoani ana matatizo fulani, unajua.
Unategemea ule ule mshahara wa milioni 1. Ndio.
Kwa hiyo hata ingekuwa milioni 1.5 bado pia haitoshi vile vile.
Haitoshi. Kwa sasa nikajifunza discipline ya kusave hela.
Sawa sawa.
Kibubu kile na save hela yangu ya kila siku. Nikakata cost zote. Sijui kutoka, sijui kwenda club, sijui kwenda kwenye vitu ambavyo
Sababu haina issue mwisho wa siku. Yaani kama
kwangu mimi sikuwa na faida. Ingawa wengine wanafanya vitu.
Okay.
haina faida, yani sio kwako wewe. Haina faida wewe daily to club bro. Yaani wewe daily club.
Kwa hiyo
Daily wewe mgonjwa kitu gani mwanangu wewe?
nikawa na save hela, nikapata hela.
Salumu ndo mambo yako. Hivi mwana mwisho kwenda club lini?
Sasa umetoka Lamaa kasemaje hapa? Inabidi mtu aende ofisini na lunch box. Wewe ukasemaje? Kwa hiyo watu wasiuze chakula. Sasa hivi wewe unaniambia mimi nisende club. Kwa hiyo watu wasifanye muziki?
Sijakwambia usiende klabu. Yaani wewe acha ugonjwa, sijakwambia usiende klabu.
Watu kwa hiyo wanaofanya muziki vipi Gabo? Wafe na njaa hiyo imekuwa.
Nimesema vipi? Kwamba hivi, yani wewe hivi unajua kuna mtu daily utafikiri kama shule.
Kila weekend si ndio hivyo? Kidimbwi wapi wapi lazima mtu aende ukadamshi. Umeona? Kwa sababu zile pombe zinauzwa na kampuni na wafanyakazi, na wale wafanyakazi wana familia zao.
Na pombe ndio ishakuwa tamu.
Sio zina familia zao. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku tunapozungumzia swala zima la kusapotiana.
Wao wanasema pombe tamu, Fanta na nani na vile vyombo ikuwa vitamu. Au hujui kutofautisha. Pombe hizi kuwa tamu wewe.
Kila kwani utamu wa pombe sio ladha bwana Gabo. Utamu wa pombe ni nanilio ni nini? Ni ile steam unaipata, sio ladha.
Kwa hiyo nikajikuta napunguza extra costs nyingi.
Okay.
Kwa mfano, unajua sisi tuna sijui ni mazoea, tunapenda sana tuonekane kwamba mimi naendesha gari ya kifahari, lakini kwa ile gari kuihudumia,
Ndio mtihani.
unakuta mtu kanunua gari ya Kimarekani ambayo ina au ya Europe, spare zake kwanza ni expensive. Wewe kipato chako kidogo, unataka utumie ile gari.
Kidogo. Watu si wakuone.
Ile gari ni gharama kuiendesha,
Watu wakuone Samuel. Watu wamuone.
umeona? Kwa hiyo unajikuta
Mambo yake.
Kama yeye nani?
sasa una ile gari unashindwa kuihudumia kwa sababu itakuja inahitaji kuhudumiwa, service, kubadilisha oili,
Ndio. Kama unavyohudumia familia tu.
kwa sababu naamini gari ikuingizie hela, sio gari wewe ikupe extra cost.
Okay.
Ni kwa mfano bando yako ya internet wewe unaitumiaje kwa mfano?
Bando yangu mimi ya internet naitumia katika kusoma, kwenye masuala
Huyo kuna picha zake anaangalia. Yaani umemuuliza huyo
Kwa hiyo unakuta wengine
ya kibiashara,
ya kibiashara wapi wewe?
lakini
Una biashara gani bwana wewe, niache?
Gabo. Kwani biashara unataka niwe nafanya natembea na beseni la mandazi? Kila mtu si ana biashara yake. Mimi hapa kuna zamani mwaka kuna zamani nafikiri ilikuwa mwaka 2011 kama sio 2012.
Salumu zamani. Wewe zamani ulikuwepo wewe.
Kwa zamani sinaanzia na jana, si ndio mnavyosema? Zamani kama wingi tu, wingi unaanzia na mbili. Ndio kama zamani, jana yenyewe zamani vile vile. Nikutana na mwalimu wangu mmoja hivi wa chuoni, alikuwa anaitwa Edgar Ngerera. Sio yuko wapi, si huyo ndo katika walimu wangu nuksi kuliko walimu wote. Kwa bwana Ngerera huyo aliwahi kuniulizaga siku
Mwalimu wa chuo huyo.
chuo, sio madrasa, chuo. Umeona? Hapo tuelewane vizuri. Umeona bwana? Aliwahi kuniulizaga siku moja, aliniambia kwa nini wewe wanafunzi wenzako wote nimeona wameniadi mimi kwenye Facebook.
Edgar Ngerera.
Wewe sijakuona. Darasa zima karibia. Wewe mbona sijakuona? Nikamwambia Facebook, sasa Facebook mimi nini? Yaani nikaona, yaani
Mimi ndo akumwambia wewe ndio ulotengeneza Facebook.
Amna kipindi hicho nilikuwa na akili kidogo, nikiulizwa najibu vizuri.
Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Edi akaniambia hivi, kwa mfano wewe Salumu ukiwa unauza maandazi mazuri, unaweka maandazi mazuri, alafu unaweka uani kwenu, nani unadhani nani ataona, nani atanunua?
Mm.
Kwa of course mimi kuna sababu nilimpa kutokana na Facebook, niliongelea in negative ways.
Mm.
Akaniambia rais wa Marekani by then alikuwa ni Barack Obama.
Mm.
Akasema Obama ameingia madarakani, Facebook ni sehemu ambayo ameitumia kujifanyia kampeni.
Mm.
Kwa sio watu wote wanazitumia vibaya.
Ni kweli.
Kwa na nani atajua? Kwa mfano wewe tunajuaje wewe Lamani producer kama haujitangazi eh?
Ni kweli.
Kwa kuanzia pale nikawa nimeelewa namna ya kufanya biashara huko mitandaoni. Kwa hiyo labda bwana Gabu ameona kama sisi tunauza
Kwa hiyo kipaji chako cha biashara umejifanyia mwenyewe yani. Yaani wewe si una kipaji cha biashara.
kufanya kipaji changu cha biashara kufanya mwenyewe vipi Gabu tena?
E bwana mimi nimeenjoy sana Mnyamwezi na nimeweza kufahamu mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu. Alafu pia kuna darasa moja kubwa sana umelitoa mwanangu.
Mm.
Yaani darasa moja kubwa sana ambalo mtu ambaye anataka kufikia target,
Sana sana mimi nimejifunza
Mm.
umenifahamu vizuri, lazima apambane na nafsi yake mwenyewe ili aweze kufikia target ambazo ima kajiwekea au anataka azifikie.
Ndio. Mm.
Kama hawezi kufanya hivyo, haiwi na haitakuwa yeye kufanikiwa.
Ni kweli.
Ni ndoto tu, atakuwa anasikia tu kwa wengine, wakina Mark Zuckerberg sijui, wakina na atakuwa anasikia tu yani. Unajua story yako hiyo, kuna nani huyu wanasema mjomba mwenye hela nyingi nani?
Bill Gates.
Bill Gates.
Mm.
Alienda resta moja kula
Mm.
Mm.
chakula.
Mm.
Alifika pale akala, alafu ile tip ile akutoa tip. Lakini mwanaye alikuwa anakula ile resta na mwanaye alikuwa anaacha hela kibao kishenzi. Kwa hiyo sasa yule aliyokuwa anapewa ile tip na yule mtoto wa Bill Gates akajua da, kama leo anakula mzee nitakuchukua hela nyingi, kwa sababu akila mtoto tu mimi nachukua hela nyingi.
Mm. Ananiachiaga hela.
Leo anakula baba itakuwaje mimi nitachukua hela nyingi?
Mm.
Mzee akutoa tip, akachukua hela yake ile urudi pale, akaweka mfukoni akaondoka. Yule mfanyakazi ikabidi amuulize.
Amuulize Bill Gates. Eh.
Mm.
Si mtu aliye ajifunze mdogo wangu.
Eh.
Umeelewa vizuri bana?
Eh.
Akamwambia yes, mimi why iwacha mtoto yeye afanye hivyo kwa sababu ameikuta hela kwa baba yake.
Mm.
Mimi nafanya hivyo kwa sababu sikuikuta hela kwa baba yangu.
Mm.
Chukua hiyo mdogo wangu, ulikuwa una hiyo.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.